A real man is not jealous of another man's success. Instead, he goes to learn from that man. Mwanaume kamili, mwanaume ambaye anajielewa, mwanaume ambaye anatamani kumea na kugrow katika maisha, hamsikilii wivu mwanaume mwingine ambaye amegrow. Instead, unatafuta huyo mwanaume, unaenda kujifundisha. Ukiona biashara ya mwanaume mwenzako inaanza kusonga mbele, wewe kazi yako si kwenda kuweka omena kwa mlango yake ati unamoroga. Si ati unaenda kuweka mifupa za samaki ndani ya trouser yake ameanika kwa kamba. Si ati unaenda unaweka manyoya ya kuku, kuku ya blue unaiweka kwenye mlango ati akiruka, ati hiyo kuku ya blue akiruka biashara inakuwa. Shame on you. Kama unajua uko ndani ya chemba na umeingia katika ushirikina ya aina yoyote ili kumroga mwanaume mwenzako, lala chini, lala bure, mchawi wewe, mchawi, mchawi, mchawi kabisa. Na naisema kama mwenyekiti, kama unajua wewe ni mwanaume mwenzangu na umeenda kwa mganga kwa ajili ya maisha ya mwanaume mwenzako, nasema leo ninavyoongea hivi, kama Ofweneke, ikurudie, wacha ikurudie, ngulusumu wewe. Man, let me tell you, man, I don't know if you don't realize. Sijui kama wanaume, wacha leo ni watukane nyinyi wote. Hata mpaka mimi kulekana. Sisi wanaume ni mang'ombe. Mang'ombe. We are, sisi ni mang'ombe. Mbuzi sisi. Kumbavu sisi. Tunajua already dunia inatupiga vita. The world is already fighting us men. Dunia inatupiga vita. Alafu badala sisi tushikane, sisi makumbavu sisi tunaanza kupigania na kurogana within ourselves. Hiyo ni upumbavu aina gani? When the world is against us, we are left for each other. Then sisi ndio wenyewe tunaanza kurogana. Ukiona ndoa ya Ofweneke ina succeed, wewe unaanza kunisikilia wivu na kuniambia, oh, kwani bibi yako ni malaika? Oh, kwani bibi yako? Badala kuja uniulize Ofweneke, ni nini unafanya kwa ndoa yako enye ndoa yako ina succeed? Instead of you coming to consult for advice, instead ni kuniongelea vibaya kwa majirani, kwa mablogs. The day men will come to realize that we are all we have, tuache kukua mang'ombe. Wewe unaona mwenzako ako na opportunity ya pay rise, mwenzako ako na opportunity ya kupandishwa cheo katika huko kazini. Wewe badala ya kwenda kujua, hey, huyu mwenzangu alipandishwa aje cheo ama ni nini alifanya kapandishwa, ni kurudi shule, alirudi shule, ni aliintroduce, but instead you with your stupidity, wewe unaenda kuongelea mwenzako kwa mdosi. Instead of checking what did he do, na mbona anajikuna hizi pesa ziko wapi? Instead of checking huyu alifanya nini akapandishwa cheo, wewe unaenda kumharibia. Umepanda huko kwa CEO Bwana Njoka, ati unajua Ofweneke, Ofweneke, unajua Ofweneke, Ofweneke, Ofweneke. Mimi wacha nikwambie, mimi natembea na damu ya Yesu. Mimi hawezi ni mimi ukikaa mahali kuniongelea vibaya, mdomo yako unasikia umechanganyikiwa. You just get confused. There are people you don't touch, bwana.